Akizungumza mara baada ya kufanya kikao na wahariri kilichofanyika jijini Dar es Salaam kilichokuwa na lengo la kuwapatia elimu ya namna baraza hilo linavyofanya kazi zake, amesema wasiwasi wao mkubwa unaweza kuzalisha bidhaa za magendo hapa nchini.
Kwa hivyo tumefanya mambo kama mawili matatu. Kwanza tumewapitisha kwenye kazi zetu, lakini tumewapitisha kwenye sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na mafanikio ambayo tumeyapata kwenye sera mpaka sasa hivi. Na wamekuwa na maoni mazuri sana na mapendekezo ambayo yatatusaidia sisi katika utendaji wa kazi zetu za kila siku. Lakini vile vile wametuonyesha vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya kwa ubora zaidi katika siku zijazo ili kuweza kufanya kazi nao wao vizuri zaidi, lakini katika kutekeleza pia hii sera ya uwezeshaji. Katika mambo ambayo tumejadiliana hapa ni pamoja na bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Wao walikuwa wanatamani tungekuwa na bidhaa ambazo zimekuwa dedicated kwa ajili ya Watanzania, zisiagizwe kutoka nje. Lakini sasa tatizo tulilonalo hapa nchini sasa hivi hakuna hata bidhaa moja ambayo tunaweza tukasema hii tumejitosheleza. Uzalishaji bado uko chini sana na uko kwa viwango vya chini. Na maana tukifanya hivyo kwenye bidhaa hata moja tutakaribisha magendo na vile vile tutapata shida nyingi za kupata hizo bidhaa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi na wananchi wetu na wazalishaji wetu ili tuweze kupata bidhaa ambazo tutasema hizi ni za Watanzania peke yake.
Aidha, kwa upande wa wahariri Pascal Mayala na Anna Mwasioke wameelezea umuhimu wa mafunzo hayo.
Kwa hiyo kitendo cha Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kukutana na wahariri ambao ni viongozi katika vyumba vya habari kinafanya uelewa wa wahariri uwe mkubwa zaidi kuhusu shughuli wanazofanya. Lakini sisi wahariri sio uelewa tu, kufahamu ni maeneo gani ambayo hayajafanyiwa kazi vile ambavyo sisi tunaamini inapaswa yafanyiwe kazi na hilo baraza husika tuyafanyie kazi. Kwa hiyo tunavyokwenda kwenye vyumba vya habari tuna wajibu wa kuandika, kwa sababu sisi pia huwa tunaandika, lakini pia kuwatuma wale vijana wetu ambao tunasimamia kwenda kuangalia shuhuda halisi sasa kwenye maeneo husika ambayo wananchi wanawezeshwa kiuchumi, shughuli ambazo wanazifanya, tija inaonekana namna gani, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuone kitu ambacho kina tija kwa mwananchi mmoja mmoja, kina tija kwa taifa na kina tija kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Nchi zote zilizopata maendeleo zinapata maendeleo ya kweli kwa wananchi wake kuwezeshwa kiuchumi. Kwa hiyo hata Watanzania, Tanzania tunajiita nchi maskini, lakini kiukweli Tanzania sio maskini. Sisi ni matajiri sana kwa sababu tuna rasilimali nyingi za kufanya Tanzania iwe tajiri, lakini wananchi wetu ni maskini kwa sababu hawajawezeshwa. Kwa hiyo kinachofanywa sana Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kukutana na wahariri, kubadilishana mawazo, tunafunguana macho, na kiukweli kwa namna moja ama nyingine wananchi wa Tanzania wakiwezeshwa, tukawa makontrola wa uchumi wetu, tutakuja kutengeneza Tanzania nzuri sana, na Tanzania ambayo tutakuwa tunatembea tukiwa kifua mbele kwa nchi ya uchumi wa kati, na mwisho tutakuja kuwa nchi ya uchumi wa juu.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.